Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote katika somo hili ambalo Mungu ametupa siku ya leo, hasa kabisa kwa ajili ya kutuimarisha tunapoelekea kuvuka mwaka kutoka mwaka huu wa 2024 kuelekea mwaka wa 2025. Na maneno haya ninamuomba Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo ameyaachilia yaweze kutujenga, yaweze kutuimarisha na kututia nguvu ili tuweze kuvuka salama. Ujumbe ambao Mungu amenipa nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema wajibu wa kuutunza undugu. Wajibu wa kuutunza undugu. Na ninapozungumzia undugu ninaweza kuwa na maana kama mbili hivi. Maana ya kwanza, ndugu au undugu ni ule wa watu walioshare damu ya baba kwa jinsi ya mwili. Huyu ni ndugu yangu wa damu, maanake tumezaliwa baba moja mama moja. Huo ni undugu wa kwanza. Lakini undugu wa pili ni watu walioshare damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wameokolewa, wamesafishwa, wametakaswa, wametengwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hao ni ndugu. Hao ni ndugu. Sasa kwa sababu ya huo undugu katika Yesu Kristo, undugu katika mwili kupitia damu ya baba, damu ya wazazi, tunawajibika kuutunza huo undugu. Ndio maana katika Biblia ya kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13 na mstari ule wa 8, Biblia inasema namna hii: Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwe ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Maana sisi tu ndugu. Ibrahim ni kama anaelewa wajibu wa kuutunza undugu ambao haukuwekwa kwa bahati mbaya. Undugu haukutengenezwa kwa bahati mbaya. Mungu hakukufanya wewe uwe ndugu yangu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kama Mungu aliona vema wewe uwe ndugu yangu, mimi niwe ndugu yako, tunawajibika kuutunza undugu. Hii story tunaona hapa Ibrahim, Mungu alipomwambia atoke kule kwenye nchi yake na jamaa yake na nini, yeye aliamua kuondoka na mtoto wa ndugu yake ambaye anaitwa Lutu. Na walipofika huko mbele, baraka zikawa zinaanza kuchanua, wamekuwa na makundi makubwa ya ng'ombe na nini. Sasa wafanyakazi wao wale wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu wakaanza kugombana. Wanaanza kugombana. Wanagombania sijui malisho na nini, kugombania hivyo. Na lengo la ugomvi, yani ugomvi si kitu kilichodisainiwa na Mungu. Ugomvi ni kitu cha kishetani ambacho kikija katikati ya ndugu, lengo lake ni kusambaratisha ndugu. Kwa hiyo Lutu ni kama alishakubali kugombana, ni kama alishakubali sema liwalo na liwe, lakini mimi sikubali, hawa watu wangu wanaonewa. Ni kama alishakubali. Lakini Ibrahim hakuwa tayari kugombana, hakuwa tayari kuruhusu ugomvi uwatenganishe wao kama ndugu, maana alijua ndugu hawapaswi kugombana. Ndio maana anasema kwamba nakusihi, Na kusihi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako. Kwa nini? Kwa maana sisi tu ndugu. Maana yake anasema ndugu haiwapasi kugombana. Mungu hakudesign namna hiyo. Mungu hakudesign namna hiyo. Sasa tunakwenda kwa neema ya Mungu kuvuka mwaka. Mwaka huu wa 2024 mengi yamepita katikati ya ndugu. Inawezekana hapa ninapoongea wewe labda umeshika nafasi kama ya Lutu. Uko tayari kabisa kugombana na ndugu yako. Uko tayari kabisa kukataa suluhu. Unasema liwalo na liwe. Lakini mimi ningekuomba uwe kama Ibrahim. Uwe tayari kupoteza kwa sababu ya kustawisha undugu. Ibrahimu akamwambia Lutu, tusigombane. Wewe chagua, ukienda mashariki mimi nitaenda magharibi, ukienda magharibi mimi nitaenda mashariki. Manake Ibrahim alikuwa na ukomavu uliomfanya, upendo na ukomavu uliomfanya akubali kupoteza ili kumpata ndugu yake na kuimarisha undugu wao. Ndio maana anasema ule mstari wa 9, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Anampa ndugu yake nafasi ya kuchagua kwa sababu anataka kuutunza undugu. Leo hii unaweza ukaona umaskini unaweza ukawa sababu ya ndugu kugombana. Lakini pia hapa tunaona huu utajiri na wenyewe umekuwa ni sababu ya ndugu kugombana. Ya ndugu kugombana. Ya ndugu kugombana. Lakini napenda busara ya Ibrahim. Tunapokwenda kumaliza huu mwaka, ninaomba Mungu atusaidie tuwe na busara ya Ibrahim ya kuzuia magomvi yasisambaratishe ndugu. Ukiangalia kwenye Mwanzo sura ya 45 mstari wa 24, wakati tunafahamu story hii, ndugu zake na Yusufu walimuonea wivu Yusufu, wakataka kumuua, wakashindwa, wakaishia kumuuza. Lakini maisha yanageuka, yanazunguka namna hii, yanageuka. Wao wakapata njaa kwenye mji wao, katika kutafuta chakula wakafika kule Misri. Kule wakamkuta Yusufu ndio amekuwa mtawala, lakini hawakumtambua. Ilikuwa kazi ngumu sana, kazi ngumu sana. Lakini baadaye ikaenda ikaenda, wakatambuana. Umeona, wakatambuana na mambo yaliyoendelea huko wengi mnayafahamu. Napenda ule mstari wa 24, sura ya 45 Mwanzo mstari wa 24. Biblia inasema Yusufu akaagana na ndugu zake, wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani. Msigombane njiani. Manake alijua kama ndugu hawapaswi kugombana, lakini kuna potential, kuna uwezekano wa wao kugombana. Labda mwingine akasema wewe umepewa chakula kingi zaidi, mimi nimepewa kidogo. Mwingine akamuonea wivu huyu mwingine. Kwa hiyo anawafahamu wale ndugu zake figisu walizomfanyia, na anajua kwamba haipaswi, ugomvi si kitu ambacho Mungu alikidesign. Kwa hiyo anawaambia nendeni, ninawaaga, nendeni kwa baba, rudini, lakini msigombane njiani. Mwaka huo tunauendea wa 2025. Tunapoagana kwenye mwaka huu wa 2024 kwenda 2025. Kama ni wewe na mchungaji wako mnaingia 2025, sikia neno la Bwana, msigombane njiani. Kama ni mtumishi na mtumishi mwenzake, mnaingia 2025 kwa neema ya Mungu, sikia neno la Bwana, msigombane njiani. Kama sisi ni ndugu wa damu moja, tumezaliwa watano, wawili, 7, 10, Mungu ametupa neema ya kuvuka 2025, tusigombane njiani, kwa sababu lengo la ugomvi ni kusambaratisha familia. Lakini Mungu alituweka kama ndugu ili tuwe na umoja, ili tuwe na umoja.
Ili tuwe na umoja. Ndugu tulioshare damu ya Yesu Kristo na ndugu tulioshare damu ile ya Baba. Huu ndugu wote wa namna mbili. Tuvuke tukiwa tunautunza undugu ambao Mungu ametupatia. Ukiangalia Mwanzo 45 mstari wa 4, Yusufu Mwanzo 45 mstari wa 4, Yusufu aliwaita ndugu zake akawaambia, karibuni kwangu, karibuni kwangu. Na akawaambia, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Ndugu zangu, nitoe wito tu kwamba kipindi hiki cha kuvuka kutoka 24 kwenda 25 kiwe kipindi cha kuwakaribisha ndugu ambao walitukosea wakatengeneza uadui. Yusufu alijua ndugu zake walimuuza, walitaka kumuua, lakini sasa anasema akawakaribisha, akawaambia, mimi ndiyo yule Yusufu mliyemuuza. Lakini aliwapa fursa, aliwakaribisha kwa maana ya kutangaza kwamba nawajulisha kosa lenu, lakini nawatangazia msamaha. Kipindi hiki ndugu zangu cha mwisho wa mwaka, tusivuke na uchungu mioyoni juu ya dada zetu, juu ya kaka zetu, juu ya wachungaji wetu, juu ya waumini wetu, juu ya majirani zetu. Hapana, tutumie muda huu kuwakaribisha waliotuudhi, sio kuwakaribisha na kuwapa chakula chenye sumu kuwaua. Hapana, tuwakaribishe kwa upendo na kuwapa chakula tu kizuri na kuwatangazia msamaha kwamba yale ya 24 yamepita, yamepita, siwezi kuingia nayo 2025. Msimu huu ndugu zangu ni msimu wa kuimarisha undugu, kwa sababu tunawajibika kuutunza undugu ambao Kristo ametutengenezea. Mimi kama mchungaji na Wakristo wangu, Wakristo na mchungaji wao, Wakristo kwa Wakristo, wazee wa kanisa na Wakristo, lakini ndugu wale wa damu moja kwenye familia. Huu sio wakati wa kutengana, ni wakati wa kutunza undugu wetu. Ibrahimu anasema kwamba usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya ndugu zangu, wachungaji wako na wachungaji wangu, maana sisi ni ndugu, sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Lakini ninajaribu kuangalia kwenye Mwanzo 32 mstari wa 3, namuona Yakobo alifahamu kabisa kwamba amemkosea ndugu yake Esau, amemkosea. Na ilipofika wakati sasa ndio anarejea, ikabidi atume watu na makundi ya ng'ombe kutangulia kwenda kwa Esau, anapeleka hali kama ya kuomba radhi, ya msamaha kwa ndugu yake kwamba Bwana, yamekwisha, tujenge undugu, yale yasiendelee kuumiza mioyo yetu, sisi ni ndugu. Na Esau, ukiendelea kusoma kule mbele, alilegeza moyo, alikunjua moyo, alifungua moyo, akasamehe. Nataka kusema namna hii, mimi sijui kwenye moyo wako, lakini unapoombwa msamaha na waumini wako, legeza moyo. Unapoombwa msamaha na mchungaji wako, legeza moyo. Unapoombwa msamaha na mama yako, legeza moyo. Unapoombwa msamaha na mdogo wako, legeza moyo. Usijifanye tu kwamba umekuwa mgumu mgumu. Kwani wewe mbona umesamehewa tu na Yesu Kristo bure tu? Kwa nini wewe usimsamehe? Unataka kuvuka mwaka ukiwa umebeba uchungu, umebeba hasira, umebeba visasi? Hapana, legeza moyo kama Esau alivyolegeza moyo kwa ndugu yake. Tuvuke kuelekea 2025 tukiwa tunawajibika kuutunza undugu tuliopewa kupitia damu ya Yesu Kristo na ule undugu kupitia damu za wazazi wetu. Lakini Mwanzo 24 mstari wa 60, naona pale wakati Rebeka amekuja kuposwa na yule mtumwa wa Ibrahim alivyokuja kule. Sasa amesha kwenda kusema kwamba amekuja kumposea Isaka bibi kule. Rebeka akaitwa, alivyoulizwa akakubali.
Kuna maneno yananigusa sana wakati sasa wanamwaga Rebeka, ndugu zake wale, Mwanzo 24:60. Biblia inasema wakambarikia Rebeka, wakamwambia, I like it, ndugu yetu, napenda hii statement, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000. Yesu Kristo. Mara elfu, uwe mama wa 10,000 mara elfu, na wazao wako warithi malango ya hao wakuchukiao. Hawa jamaa waliachilia baraka. Msimu huu wa kuvuka mwaka sio msimu wa kuachilia laana kwa waume zenu, sio msimu wa kuachilia laana kwa waumini wenu, sio msimu wa kuachilia laana kwa wachungaji wenu. Ni msimu wa kuachilia baraka. Wanasema wakambarikia Rebeka, wakamwambia ndugu yetu, mbarikie mchungaji wako na kumwambia ndugu yangu mchungaji wangu, uwe wewe baba wa 10,000 mara elfu, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wakuchukiao. Mwambie Mkristo wako, Mkristo wangu, ndugu yangu, uwe wewe mama au baba wa 10,000 mara elfu, na wazao wako wa urithi malango ya hao wakuchukiao. Mwambie mdogo wako, mwambie dada yako, mwambie ndugu yako, Kwa sababu sisi ni ndugu, tunawajibika kuutunza undugu, kwa sababu ugomvi unaleta matengano kati ya ndugu, kati ya ndugu. Nitarudia tena neno la Ibrahim, anasema Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi. Na mimi nasema usiwepo ugomvi kwenye familia yenu, usiwepo ugomvi kwenye kanisa lenu, usiwepo ugomvi katikati yenu, na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wako, maana sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Lakini maneno yale ya Yusufu, anasema akaagana na ndugu zake, wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani, kwa sababu sisi ni ndugu. Ndugu zangu, Mungu anatupa neema, tunakwenda kuvuka mwaka, tusigombane njiani. Mungu atupe moyo wa kusamehe na moyo wa kuachilia. Haijalishi umeumizwa namna gani. Tukumbuke hasira ya mwanadamu, Biblia inasema haitendi haki ya Mungu. Ukimchukia ndugu yako na kuweka hasira, ile hasira inakutafutia wewe haki ya kuona kwamba umeumizwa, ya kuona kwamba umetendewa sivyo, ya kuona kwamba umedharauliwa. Ni haki yako wewe unatafuta, lakini haki ya Mungu inapotea. Ebu tukubali kwamba hasira hii isiondoe haki ya Mungu, lakini tuachilie Mungu apate haki yake kwa kutangaza msamaha kwa ndugu zetu, kwa kutangaza msamaha kwa wale waliotukosea. Tusikubali hasira iweze kuondoa haki ya Mungu na kututafutia sisi haki ya kujilipiza kisasi. Tutakuwa tunavuka mwaka vibaya na tutakuwa tunajipotezea baraka ambazo Mungu alitukusudia. Ninaomba sasa kwa yeyote ambaye anasema, mchungaji, mimi nimeshindwa kusamehe kabisa, mchungaji wangu ameniumiza, Mkristo wangu ameniumiza, baba yangu ameniumiza, ndugu zangu wamenisema vibaya, sielewi hata kwa nini, kuna uchungu ndani ndani. Nataka nikwambie namna hii, Mungu akupe neema yake. Usikubali kuvuka mwaka ukiwa umebeba watu ndani. Mwachie Mungu, mwachie Mungu, na wataje kabisa moyoni mwako, mwambie Mungu, nimemsamehe dada yangu, mtaje kwa jina. Mungu, nimemsamehe mchungaji wangu, mtaje kwa jina. Mungu, nimemsamehe Mkristo wangu, mtaje kwa jina. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante e Bwana kwa ajili ya kila ambaye anausikia ujumbe huu, maana haujapita Bwana mabwana kwenye moyo wake kwa bahati mbaya. Jehova, yamkini moyo wake umejeruhiwa na ule undugu kati yake e Bwana na wenzake umeharibiwa e Bwana. Iwe ni undugu uliofungamanishwa kwa kupitia damu ya Yesu au undugu kwa damu ya wazazi.
Baba Mtakatifu, ninaomba ukaponye ule undugu, e Bwana, kwa sababu ugomvi, Mungu, unapelekwa na shetani ili kuangamiza undugu, lakini sisi hatupaswi, e Bwana, kugombana kwa sababu sisi ni ndugu. Tunaomba utupe uwezo wa kuwasamehe wengine, Bwana mabwana, na sisi ambao tunapewa huo msamaha, Bwana mabwana, tunaombwa msamaha. Mungu Mtakatifu, tupe utayari wa kukubali kuwasamehe wengine na kuwaachilia kama wewe ulivyotusamehe sisi, e Bwana. Mungu, ninaomba uponye mioyo yetu, ponya undugu wetu, e Bwana. Tupe neema ya kuachilia, mfalme wa falme, sawa sawa na mapenzi yako, e Bwana. Baba, tazama mume yule na mke yule, tazama dada yule na mdogo wake, tazama watumishi wale kwa watumishi wale. Mungu, hakuna anayeweza kutupatanisha isipokuwa damu yako ya thamani inayonena mema pale msalabani kwa ajili yetu. Ninavunja kila uadui uliotengenezwa, e Bwana, ili kuvunja undugu huu. Baba Mtakatifu, katuimarishe na tuweze kuvuka, e Bwana mabwana, kuelekea 2025 katika hali ya furaha, hali ya amani, hali ya msamaha na kukutumaini wewe, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamka uponyaji ndani ya moyo wa mama huyu, natamka uponyaji ndani ya moyo wa mtumishi huyu, natamka uponyaji ndani ya watoto wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukavuke mwaka kwa ushindi na kwa furaha, tukiwa na tumaini katika Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuwabariki watu wako. Amen. Mungu awabariki sana na watakia mwaka mpya mwema wenye baraka za Mungu. Amen.